Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuwaje?
Ishakuwa manze.
Round 2, si ndio?
Eh.
Karibuni tena na tena.
Hii ni episode?
Episode
Hii ni episode 32.
32.
Episode 32. Unasemaje Onesmus?
Tunakimbia. Mi niko poa, nashukuru God. Ni favor ya God tuko hapa, si ndio?
Bana.
So yeye ndiye ametuamsha.
Kweli.
Kutoka kejani asubuhi kurudi jioni ni neema, si ndio?
Ni neema ya God.
So I'm so happy kumeet Shiti manze.
Yeah, au sio?
Manze karibu Shiti.
Shukran mazee.
Wiki yako imekuwaje mtu wangu?
Yeah. Wiki yangu imekuwa poa sana. Poleni tulikuwa tupige hii kitu lakini tulichelewa. Mnafanya kazi poa sana.
Aha.
Mi wa watch sana sana.
Tuna appreciate manze.
Shukran bana.
Mnafanya kazi kubwa sana.
Tuna appreciate bana.
Good things were not meant for particular people, but
Yeah.
Ni kweli.
anyone who is determined. So haimaanishi podcast fulani fulani.
Ni Shiti anaongea Kizungu.
Haya.
So determination yenyu ndio itawafikisha level fulani. So mi hupenda kusupport vitu sana zikikuwa ndio zinaanza,
Kweli kweli. Tuna appreciate.
Zikiwa early stages.
Yeah, sana jo.
zikiwa early stages, ndio huko mbele msinifungie mlango.
Yeah.
True, true. Blessings tu zikam tu.
Si ndio?
Zika manze.
Yeah.
Tume appreciate manze.
Nashukuru manzee.
Tumeipanga for a while but ndio imejipa.
Ndio imejipa sasa.
Shafika.
Na hii ni ya kuenda.
Nini ya kuenda? Tumesema isonge.
Inshallah, inshallah jo.
Hii ni ya kusonga. Hatujaiguza vitu zikakosa kusonga.
Bana.
Venye inafaa, mkono ya Mungu.
Ni pasi bana. Hajai pasi. Atatufungia shughuli la maombi.
Shiti, tunaanza na maombi.
Yeah.
Bana.
Lazima tuanze na maombi na guest ndio anatuwekanga kwa Maulana. Kwa hivyo tuombe.
Ile ombi yako.
Mungu Baba, Mungu wa West, Mungu wa East, Mungu wa Dandora, Mungu wa Kawangware, Mungu wa Umoja, Mungu wa Kasabuni, Mungu wa Kasadudu, Mungu wa Oyole, Mungu wa Patelo na D, Mungu wa Toxic, Mungu wa Madji, nakabidhi hawa vijana mikononi mwako.
Oh yes.
Wabariki, waongoze, washike mkono. Hii podcast ikuwe kubwa more than washawahi fikiria, na katika jina yote la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Oh yes.
Silvanus.
Amen.
Silvanus.
Silvanus.
Tumeshukuru Bishop manze.
Yeah.
Tumeshukuru jo, hiyo maombi imefikia God.
Na hiyo maombi iwe
Yeah.
Pia tumeombea mafans waendelee kuwatch, waendelee kupata mabundles.
bana.
Si ndio?
Kweli.
Wasiwahi kosa bundles manzee wa connect ku nini?
Waseme bundles ndo shida.
Si ndio?
Shidi, karibu kwa jokes za kibuda.
Kabisa. Shukran kabisa.
Hapa tunaipiga inaenda. Hapa tunaipiga inalala, tunaga 1 2 1 2.
Aha. Inaka kubahatisha.
Haina kubatisha.
Yeah.
Shiti unasemaje?
Mimi
Umeniambia umegrow Nakuru.
niwachana na stories za kugrow Nakuru.
Wewe.
Kila mtu anajua nimegrow Nakuru. Acha ufala.
Nilitaka kuuliza kitu. Umegrow Nakuru.
Nimegrow.
Uko railway, si ndio? Hiyo ndo area umegrow. Kuna hii incident imetokea area yenye si yenye tumegrow, yenye tunaijua kaa home, Makongeni pale.
Okongo. Unajua Okongo, Kenya Okongo ziko mara mbili.
Ukongo. Kuna Yafika.
Kuna Makongeni ya Thika, wase wa Thika Thika inakuwaga namba ngapi?
Thika, Thika. 236.
37
237.
236 ni Juja.
237
Kweli.
237. Thika Thika 237. Okongo.
Okongo.
Alafu kuna Okongo ingine
ya Jogoo Road.
Ya Jogoo Road.
ya Jogoo Road. Oh. So unaongelea Okongo gani?
Naongea ya Jogoo Road. Manze tumekuwa na demolitions, unaona. Hata court order ilikuwa imesema gava manze. Gava itulie kwanza, court iende. Ilikuwa imetoa court order, but manze vitu pale watu wanachachisha. Unaona?
Hakuna proper
Hakuna proper hiyo structure venye wameenda nayo.
structure ya ku move wase kwa hizo keja kuwapeleka. Unajua shida ni hizo keja za railway ama za Kanjo, na Nairobi ndio mnasema Kanjo, Nakuru tunasemaga Muni. Municipal.
Kwa mko 207.
Kwa Nakuru mko tu.
Hapana. Saizi ishakuwa Kanjo. Saizi ishakuwa Kanjo, but mbeleni ilikuwa municipality. Sasa unajua nyinyi mnaongea hivyo juu mmegrow Kanairo. Kanairo nimekuwaga city from.
Umekuwa basi.
So saizi ndo Nakuru ishakuwa city. Ndio unasikia kitu kama city, kuna city council pia.
Oh yeah.
But Nakuru imekuwaga muni. So kuna keja za municipal, kuna keja za city council, kuna keja za hizo maparastatal. Acha nikwambie hivyo. Hizo keja za parastatal watu huishi for years. Kuna watu hata uole hapo. Ukienda sasa kama hata Jerry, Utapata kuna mtu ameoa mpaka jirani yake, jirani yao hapo, demu aligrow na yeye na nini, vitu kama hizo.
Yuko hivyo.
Sasa ni hard sana wakati unataka ku move tu mtu place ameishi for more than 40 years once hivyo.
Yeah, ni no.
Yeah.
Hiyo ni noma. Gava kitu ingefanya ingekuwa na njia muafaka ya kuangalia hao watu vizuri, wajue tukitoa watu wanaenda wapi, kwa sababu kuna watu hapo imekuwa kama home.
Ni mtaa.
Ni mtaa. Kuna mtu
Ni mtaa.
alizaliwa kama Nakuru, nyumba za railway zenye zinajulikana ziko tatu. Kuna moja inaitwa Station Area, kuna nyingine inaitwa Oginga Odinga na kuna Kisulisuli. Na about hii Kisulisuli yenye sasa mimi niligrow, kuna mtu amezaliwa hapo Kisulisuli na ni nyumba za railway.
Kisulisuli ni place.
Kuna msee amezaliwa hapo.
Kisulisuli ina sound Kiluya, man.
Kisulisuli ni Kiswahili ni inaitwaje?
Kiswahili. Kizunguzungu. Karibu ikae kizunguzungu.
Ile upepo tunatakaje, hurricane.
Ile around.
Oh.
Kisulisuli ni hurricane.
Ah.
Na sasa kwa Kikwenyu nasikia mnaitaka kalausi.
Kalausi.
Si ndio? Kalausi ndio kisulisuli.
Ndio. Huyu ni wa kukaa.
Wakukaa ndiye anafaa kujua. Mkanairo anaweza kosa kujua. So kisulisuli. Kisulisuli ni hurricane. Sijui kwa nini iliitwa hivyo, si tulipata kitu hivyo. Sasa kuna mtu amezaliwa Kisulisuli, akaenda Kisulisuli primary,
Akaenda.
akaenda Kisulisuli secondary, na kama kuna college labda aende Kisulisuli college.
X aiendee bado.
Technical, Kisulisuli technical. Na akafanya kazi Kisulisuli Center.
So maisha yake yote anajua Kisulisuli.
Kisulisuli.
Sasa ukimwambia unataka kumtoa hapo mara moja tu hivyo, inakuwa ni hujaona watu wamepanda mboga kwa nyumba za nini za esto.
Yeah. Actually ile ni mtaa, ni kama
Nishaiona. Ziko zua happen.
Ni mtaa, ni hood, yani ni ocha.
kaocha hivi yani. Ni hood yani.
Ashaichukulia nikaa kwake sasa kabisa.
At some point unapata, unajua sasa ilikuwa imebebanga Wajaka na Waluya sana railway.
Kweli, kweli.
So unapata hata Wasapere wanaishi hapo ndani wana behave tu kama Wajaka na Waluya.
Hata wanajua Kiluya.
Hata wanajua Kiluya, wanajua Kijaka, ilikuwa ishakuwa home. So ufai kutoa tu wase hivyo mara moja unawapeleka nje.
Ni initiative poa, but hiyo approach yake ndio ni poa manze.
Approach yake ni poor.
Walikuwa wamepewa notice.
Walipatiwa notice.
Ya how long?
Oh.
Walikuwa
Wacha bado hiyo nyingine bado.
walipatiwa notice, but sasa unapata mwenye amepatiwa notice ni mwenye nyumba.
Ya how long?
So unajua pale pia wewe umepatiwa nyumba na railway, si ndio?
Oh.
Umepatiwa nyumba na railway, wewe unaikodisha, si ndio? So mwenye unakodishia yeye ana notice, wewe ndio uko na notice. Na mimi kama mwanabiashara,
So mimi si
So info
siwezi enda niambie huyu mwenye anakodisha, unajua yeye kuna notice.
then kukodisha
na kuget. So information ilifika late.
information ilifika late
Hata do ilitoka. Kuna wanchwani imetoka. But hii wanchwani kwa hii nyumba inaendea mwenye nyumba.
kwa kila nyumba. Kila nyumba ilikuwa inapigwa nchwani.
Wanchwani.
And then tunalaumu nini?
Nani tunalaumu sasa hapo? Tuongee ukweli tu.
Tunalaumu gava.
Okay. Kwa sawa.
Kuna another aspect. So unajua hii ni hood. Juu hata hiyo kugrow kuna community playground, kuna nini. Kwanza sana sana hiyo Makongeni, hiyo ni famous. Yeah, I think unajua hiyo ground ya Kongo.
Ndio kwa kina kule Uchali anapiga kelele TikTok, Swale.
Kaka.
Swale Sonko.
Swale pia anakoga hapo.
Swale Sonko.
Si ana support hiyo grao hiyo aka.
Swale Sonko ni wapi?
Ni wa Ololo.
Oh, no lolo.
Ololo bado.
Ni wa hiyo area tu.
Ananibambaga sana. Mbona mje mleta hapa?
Swale Sonko unafoka.
Tutamtafuta bwana.
Tamtafuta jo.
Ananibambaga sana sana sana.
Atembee.
Mlete Swale hapa. Yeye kwanza atakuwa na better position ya kuongeza vitu kwa sababu yeye ni mtu wa hood.
Hiyo ni area yake.
Kweli.
Lakini iko tu sawa. Kama lijengo ni sawa. Unajua pia life change lazima ita happen.
Sasa ocheki zile makanisa zako sasa.
Change is inevitable.
Cheki zile makofia zako.
Sasa hizo ndio
Wamezibomoa kaa zote manze mtu wangu.
Zote
Hadi zilibomolewa nikakukumbuka jo.
sasa hizo ndio area sasa hizo church Divine, African Divine.
Bana. Zilikuwa kibao.
Zina wanakuaga mob.
Oh, sile anakuwa na bendera ya France hapo nje.
Basi ndio hizo. Ile kofia yako.
Na tukiongelea church, Shiti, nikiweza kuuliza like tumeona kuna backlash ya community ya hiyo church yenye una represent, yenye wanadhani una represent, wanakuambia maybe ni blasphemy. Wewe umeichukuliaje?
Wajai aniambia ni blasphemy.
Mi naona maybe mtandao wengi wanasema Shiti ama haijai kufikia.
Hawajaifanya kitu kaa hiyo. Wala sio wananipenda sana hata mimi ndo watu wenye wanasema kama ushaiona comment kama hiyo Ni chizi tu fulani mwenye hata elewi kitu yoyote.
Ama wasi wanasema si wenye church.
Hiyo church wananipenda sana.
Ni hater, ni hater.
We
Wangekuwa hata washafanya press wakasema ati wananipenda juu na represent.
ungekuwa na press.
Unajua ni more than church, ni community bado usisahau. Ni church ya community yetu ya Waluya.
Kweli.
Kweli.
Sasa na represent, mimi ndio brand ambassador wa African Divine ADC.
Oh.
Si uongo. Na unaipiga ngani kuna experience bana.
We ni brand ambassador.
Mimi ndio brand ambassador manze. Sasa wanaga mambo.
Ayo iko on. Mi by the way venye
So kama kuna comment ushaiona, avoid hiyo ni
hiyo ni pseudo account.
Ni ex. Huyo ni ex.
Na nikakuuliza, unajua mimi Kenya nilifurahi na wewe.
Huyo wa pseudo ni ex wake, ehe.
Uliona Shiti growth yake, watu wengi wamemwona maybe house help, si ndio? But growth yako ilianzia way before house help. Hiyo KNT.
Uko hata si KNT. Ilianzia
Muni.
naitwaje?
Ilianzia Muni.
Ilianzia nikichuo huko, nikichuo, after chuo nikaingia Players Theatre. Nakuru, ushaenda Nax, kuna theater,
Tukienda ushago tunashukanga hapo tunakunywa afya, inatuma tumbo.
kuna theater inaitwa kama hii lakini ni ndogo. Ukienda Mombasa kuna theater inaitwa Little Theater. So Little Theater na Players Theater zinatoshana. So hapo theater Nakuru ndio inaitwa Players Theater. Hapo ndo nilianza kujijengea nini, tulikuwa tunaenda ma outreach za si uniambie tu nifanye. Najua ni mimi unaniongelesha. Talk to me directly. Ni kama ushaona kwa wale mabuda wa sapere ubonga. Alafu nikamwambia baba Mwangi usifanye.
Oh, koni mbaya.
By the way, bua sapere watuambie nini happen tu mtu ni kijana anaongea kawaida akifika age fulani.
Sauti na change.
Sasa ndio nikamwambia, wewe Jerry usicheze na mimi wewe.
Ashakuwa modo wa nyoba.
Hiyo ndio attributes yao.
So ulianzianga hapo hiyo theater ya Nax, tulikuwa tunaenda tu na perform kwa unajua sasa ma NGO zikitaka wasanii ni pale zinafaa kuenda. Kama uko Nakuru na wewe ni msanii, enda Players Theater, hapo ndio wasanii wako. So hapo ndio wasanii, hapo ndio wasanii walikuwa wanakujanga.
Hapo ndo.
Tulikuwa na kina Avril hapo, kina Professor Mo, kina Ngangalito, kina Omwami, wasee wengi. So Avril atangu, kina Alan Aaron.
Ule msanii.
So hata song ya Alan Aaron inaandikwa tunaiona kwa studio fulani hapo. Alikuwa anaimbanga Alan Aaron kwa ni Elburgon, so ndoto yake kubwa ilikuwa kufika Nakuru.
So alikuwa shamiki.
Hii kuaga hata kufika, ile alikuwa asha make it, hii hata kufika Kanairo. So tuliwampeleka Avril siku nyingine studio, tukampatanga huko studio boys fulani anaitwa Kiki, akiimba you are hore, you are hore, hey father you are hore. You are hore, you are hore. Sasa ndio watu wakacheka. Mimi pia ni baadhi ya watu wenye tulicheka, lakini usiwahi cheka.
Oh, hakuwa ame shoot bado.
Sikuwa najua, unajua tulikuwa young. Sasa si baadhi ya watu wenye tulicheka. Huyu anaimbaje lakini bro?
Mlicheka wholeheartedly.
Wholeheartedly. Sasa Ukiki na jamaa fulani anaitwa Omosha Gak, watu wa Nax wanamjua. Hawa waliona tofauti, wakamwambia
Kuna kitu aliona.
hebu imba kitu na Kikuyu. Ndio akaimba we Mutheru, we Mutheru. Kesho yake ilikuwa KTN Buda. Kesho yake alikuwa anaoneshwa na video ingine low quality ilishutiwa na Kiki, alishoot na kamkoda.
So siri ni kenye unafanya ifanye na kijaka.
Mtu asiwahi kuku bring down.
Kweli.
Yeah.
Usiwahi kubali mtu aku bring down. Jiamini. Jua kuna wase hata walikuwa wataki kutembea naye juu alikuwa anauza mayai hiyo time. Na alikuwa msanii na anauza mayai, survival. Unajua usanii inafaa kuchanganywa na kitu, especially kama wewe ni upcoming.
Ai, lazima.
Kweli.
Lazima.
Kama wewe ni upcoming na wewe ni msanii, kuna shughuli nyingi unaweza piga, kuna mayai, kuna kahawa, kuna manguo, kuna Watermelon, kuna nini, yani make sure unaichanganya na kitu.
Manguo.
Kweli.
The only thing hufai kufanya kwa ni msanii ni wizi.
Wizi. Hata kama wewe si msanii.
Yeah.
Hata kama wewe si msanii ni wizi.
Yeah.
Lakini kama wewe ni msanii, tu hapa sasa tunaongea kwa context ya usanii.
Kweli.
Kama wewe ni msanii, hakuna point unafaa kuchoose ati hatunangoja tu ati siku moja muziki yangu itanilipa. Unaweza ngoja sana. Unaweza ngoja sana mpaka ukuje ukuwe nuisance sasa kwa hata msupa wako sasa kabisa.
Kwa watu.
Kweli itajipa, unashindia tu itajipa itajipa.
Hata wale 17, hata wale 17 years.
Washindia kumwambia itajipa itajipa tu.
Babe, sasa nataka demu wa King Kaka niende, babe nataka nikiperform DJ wa King Kaka nione.
Hizo sasa. Ehe.
Kuna boy fulani niliona alifanya hapo nini, alinichekesha sana. But at the end of the day pia kitu naweza sema, usanii ni ndoto. The same way you can never explain your dream kenye uliota jana usiku is the same way huwezi explain usanii.
Sanii.
Unajua ndoto inakaga ni kama ni color green hivi, ni kama ni black and white. Kwa ndoto pia kuna vitu nyingi, kuna mama fulani alikuwa, yani hata ukijaribu kuexplain ya mtu,
Yeah.
Huwezi explain.
Kuzijoin hazikam.
ushajaribu kuexplain ya mtu ndoto.
Yeah.
Mama jana kulikuwa na kuna nyanya mwenye alikuwa anacheka pale kando, yani haelewi. Same na usanii. So si tukikuwa Nakuru pia tulikuwa tunaambia watu
Mlikuwa mna explain. Wewe sasa ukiwa hapo ndio uvisualize penye ndio ufike Nairobi.
lazima kwa maisha lazima uvisualize kitu kwanza. Anything that cannot be seen here cannot happen practically.
True, true, true.
Yeah, true, true, true.
You must visualize something in order to
To happen.
Yeah, we practice. Yeah.
yeah, lazima we visualize ndio implement.
True.
But huwezi implement kitu visualize.
Kweli.
So mimi hiyo time ndoto yetu kubwa ilikuwa kuja kuperform Churchill live. But kulikuwa na lazima nitafute audience. Lazima nitafute audience ni performia, alafu sitaki nikisimama mbele ya audience nione watu kama nataka nione watu, nione reaction za watu, nione huyu yule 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 nikimperformia that stage now.
Oh, oh. Oh.
Sitaki macho yangu iblur watu.
Oh, ndo maana ulienda stage sasa.
Yeah, kweli.
Yeah.
Because nilikuwa naiona tukifanya after, unajua after high school sasa tulikuwa tunafanya mjei hapo Nax mavibarua nini. So tukiwa kwa mamjei ama hizi vibarua zingine gani, nilikuwa napigia wasee story na nini mpaka sasa foreman atakuchukua akuweke kando na watu kwa sababu
Kelele ni mingi, kazi kidogo.
story si kelele, kelele, kelele ni senseless stories. Hiyo ni story. Wanapigia watu story.
Za jaba.
Story. Story za jaba ni nonsense.
Oh.
Story. Wanapigia watu story.
Ndo kelele.
Ulikuwa unapigia sinema za shit.
Piga sinema.
Aha.
Kwa piga story. Like any artist, any talented comedian akona ability ya kupiga story. Any talented comedian.
True.
Kuna comedian fulani, endeni mumsearch, aliwahi enda prison akatoka, anaitwa Ndrendende. Ndrendende anajua kupiga story. Ndrendende anajua kupiga story. Ndrendende anafaa kukupiga story vile alishikwa, lakini before afike kwa hiyo story anakupiga vile alikuwa amevaa.
Atakupiga masubplots.
Ushaona kitu kama hiyo?
Yeah.
Eh.
Ndrendende, nini ilifanya ukashikwa? Sasa nilikuwa nakaa yani pale. Pale ayani wa mama wa Borana alikuwa ananipenda, sijui nilikuwa navaa sijui nini.
Na umemuuliza swali simple.
Sasa
Ashaenda hivi.
sijui ni mama wa Burji, kuna mama fulani Mburji hapo alikuwa ananiambia nisicheze sijui na nisitembee na kijana wake. Kumbe Ndrendende ulishikiwa nini?
Kwa nini?
Sasa hiyo siku kuna boys wangu alikuwa ametoa ngoma yake fulani ya bongo ya sina mama, sina baba. Ndrendende nini ulishikiwa? Bro, kitambo sometimes Ndrende anaweza kupiga story, but hizi spices anaweka kwa story as a house story. Apiga spices mpaka kuulizana, by the way, Nilikuwa nakwambia.
Ulikuwa unasema nini?
Nilikuuliza ushapotea pia.
Na by then nilikuwa kuuliza. Yamekupatia spices vile mama wa Burji walikuwa wanakuja kwao, sijui vile waborana wengine walikuwa wanaishi hapo, vile sijui hapo Hayani walikuwa wanaishi na umoja, akahamaga Hayani, hiyo kesi yake alikuwa ameisuka, alikuwa ameweka zile speaker za sijui nini, kuna neighbor fulani mtrenda ndio ulishiki wangu ati.
Na wanampenda.
So naanza piga story mpaka sometimes wakwambia na by the way nilikuwa naongelea. Unaona?
Juu hata already story yenyewe ishakuwa tamu yani.
So kuna wase tuligrow nao kwa comedy sasa kani, kabla ni acha niwapeleke mbele kidogo. Enda uangalie wote tukikutananga. One day nitawahi kuita tukiwa na get together. YY, Nicky Big Fish, Butita, Oga Obinna, Dr.
Obina.
Ofweneke, Paul Wakimani Ogutu, marehemu Ayeya,
Consument.
Manze.
Consumeta, Chipukizi,
David the student.
David the Student, Sleepy David.
Tom Daktari.
Tom Daktari generation nyingine.
Hakuwa. Oh.
Tom Daktari si tukifanya comedy wako form 2, form 2 blue, form 2 east. Tukifanya comedy yao bado. Jasper Mrume,
Amit.
Njoro, Mamito, Sergeant Nyakundi, ule anaimbaga mawimbo zingine pale TikTok, sijui Timo ule Mhambo.
Ndio wawili ama jamaa famous.
Nani? Kuna anafanya macho hivi ule Smart Joker.
Smart.
Hiyo sasa ndio generation tulikuwa tunapiga nayo sasa comedy wakina kuna mmoja anaitwa David K. Kuna mwingine anaitwa MCCD. MCCD was like me by then kwa sababu MCCD ni Masai. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Papechulo. Sasa si tulikuwa tukikaa kama ma comedians, tulikuwa tunapigia na mastori. Alafu tulikuwa na umoja ingine ya mtu ataenda mpaka ambie ofisi, manze peeni nani stage. Nani ako na story ingine noma.
Mpe chance.
Manze mpeeni chance.
Oh, mlikuwa mnashikana hiyo design.
Tulikuwa nashikana hivyo like na leo bado mi si hata kama ni show ya Butita na unaona mimi
Na waleo pia mnashikana. Oh.
Tunaona ya.
So tulikuwa na umoja yenye wasanii wanafaa kukua nayo.
Manze.
So tukipiga story Othuol Othuol.
Bana.
The late.
The late Othuol Othuol anafanya.
Huyo jamaa alikuwa kajoka.
Unaona? Kulikuwa Othuol, kulikuwa na nani na sahau Njenga Mswahili RIP. Kuna mtu namsahau hapa mmoja. ZD comedian.
But Zedi alienda wapi? Alikuwa ule mwalalo, si ndio? Alikuwa anavaa kiwalalo.
ZD ni Mgunya Mkikuyu. ZD ni beast.
Nasra ni akina Tom.
Nasra ni baadaye kina Tom sasa. Nasra ni generation ya kina Tom. So nani anaitwaje? Tulikuwa tupiga story. Like hakuna mahali hauwezi boeka. The only time unaweza boeka na comedian ni vibe ikikataa. Vibe ikikataa utamfind boring because vitu comedian hupenda, comedians wengi tunajua ni ma introvert.
Ai?
Wengi ni ma introvert.
Kweli.
Serious?
Wazipigwa akiwa solo tu.
Na comedian mbaya sana.
Shiti wewe ni introvert? Serious? Aya.
Na comedian ako na life tofauti in real life na Kenya anafanyanga.
Na Kenya na
That's why utakutana na mtu na sasa mimi huwa na ni play along tu, yes, kwa sababu naelewa. Lakini comedian waga off akiwa sometimes they are the most boring people in real life.
In real life.
Kwa sababu we labda mnataka kitu kama pali watu wako wengi, pia comedian kukaa waga ni ngori yet anatumbuizaga wase. Vitu comedian ana watch pia waga ni tofauti. Ka comedian watu ukiwafuatilia utasikia wanawatchigi documentaries.
Ama horror movie.
Hapana, documentaries.
Wanaochiki ma horror movie, si ndio? Ah, Shiti no.
Na mother in law. Na mother in law.
Wanawatchigi documentaries sana na vitu za nature nini. Ndio vitu comedians wengi watch. Wengi.
Tulikuwa na Usto hapa juzi akasema comedy is the most is the cleverest form of art.
Hardest na hardest
Like ni kitu yani ni ujanja fulani.
because comedian can make you laugh. Na at the same time comedian can make you cry.
Kweli.
It is only a comedian that atakuja mbele. Unajua bro, si comedy tu.
Angekwambia stand up comedy.
Ni noma.
Si comedy. Stand up comedy. Yani huu ni nani ashajua ati nita build up joke. Hii ni body, alafu watu watachekea hapa.
Conclusion.
Nani ashajua tu watu watachekea hapa. And that's why wengi mnapata mkipenda baba, Kenya mjui ni baba alikuwa msanii.
Alikuwa artist.
Raila alikuwa artist. Ile ni oral theater, oral literature. Yeye ali approach na usanii. Unajua hivyo?
Kweli, kweli, kweli.
That's why wasee wame nini, lakini ile ni usanii.
Wanasema tunampenda tu. Tujui tunampenda kwa nini?
Yes, ni usanii. Bro, Rao peke yake ndo najua alikuwa anaweza kukata speech yake ya maana. Ainge kwa mpira ama inge kwa sijui wana mademu wa kamba.
Bas.
Unaona?
Venye ni wa generous.
Anaweza ongea kitu nini kama statesman, aongee speech kama statesman, and this time round we are going akinot hiyo ile siku akilaunchiwa akienda kukua nini wa AU pale Railways. Sile speech ilikuwa tu vizuri mara ya kwanza.
Yeah.
This time round we are going to make sure that sijui bla bla bla. Kidogo akasikia tu baba. Alafu watu wa Rao hawakuwahi muangusha.
Aka change.
Hata kifo, I think hata kifo inashangaa imechukua nani huyu.
Bana, imechukua msee wrong.
Hata ina regret.
Kifo ina regret.
Ina regret.
Ah, tuko tunataka huyu.
Tungechukua huyu.
Because ali approach hivyo, it's only Raila angepata watu wazima waambie mwenye hatachukua kura ni mtoto wa chura, alafu watu wafurahi.
Bas. Alafu itrend hiyo part.
Usipochukua kura wewe mtoto wa chura na utaenda kwa moto.
Sasa mtu akiambia sasa politician mwingine akitoka seme kitu kama hiyo,
Atambua kuwa mtu mzima, acha upuzi kuwa mtu mzima.
hata anaweza pata court case.
Bro, baba ilikuwa inafika point. Mimi si mtu wa kupiga nduru. But kuna mahali Sabasaba baba ashaitupita. Mimi na jamaa mwingine anaitwa Saidi. Kwa Saidi ananiambia, ndugu yangu mimi si mtu wa nduru, yani mimi si mambo yangu. Lakini Saidi ni mtu composed. Unaelewa? Saidi waga mtu composed, yani Saidi ni mtu composed, ni wale Coast walisoma kitambo, yani not kitambo alisoma, alikuja akasoma huku akarudi Coast. Yani ni mtu composed. Bana tupitaga hapo tukiwa na Saidi. Saidi Msafiri. Najua hiyo hii. Alipita hapo. Nisikia baba kashangaa. Nikamuuliza Saidi vipi bro? Akaniambia sijui, yani hiyo kuna kitu tu imemuingia.
Kuna kitu tu imemuingia.
Unaona?
Kuna aura fulani tu yani.
Aura fulani ulikuwa unaweza jipata tu.
Unajua hiyo huwezi funzwa.
Hiyo huwezi funzwa, lakini ni kitu inakuja over time.
Huwezi.
Hauamki tu unaifanya. So baba ali approach ka usanii, yani mpaka amesha pass wase bado hawaamini. Wasa wanaona hata mimi siku alikuwa anazikwa, nilikuwa naona ni kama ataita mkutano Monday yake.
Huko unaamini pia wewe.
Yani nilikuwa na kitu ilikuwa ananiambia tu Raila ataita mkutano Monday Uhuru Park. Yani ilikuwa nikalia ati huyu mzee ameenda mpaka naona anaenda China sanduku na ai, huyu ni mzee kweli. Bro, nani anaweza tembesha watu kuanzia airport mpaka Kasarani mguu?
Watu
Bana.
na si handouts.
Noma, noma.
Eh?
Na hakuna handouts.
Bro, baba alikuwa toi handouts. Tushaendanga campaign fulani sitataja. Haikuwa ya baba hiyo. Kumbe campaign bana, watu wamepatiwa doa lete watu. Sijui ni MCA wa wapi leta watu. Wewe ni MCA wa wapi leta watu.
Inakuwa hivyo.
Wewe ni MP wa wapi leta watu. So watu si watu legit. Inafika point washachoka juu waoni dalili zao kupewa ile do yao. Wakaanza kufukuza watu hapo kwa stage. Yaani mtu yote anaenda hapo anafukuzwa. Lakini baba alikuwa akifanya mkutano, kuna mtu ametoka tu kwenye ametoka. Yaani ni concert, ashavua shati, ana dance reggae.
Anaenda kwa baba.
Ya already washafika. Ni concert tayari. So yali approach kiusanii. So kaza jaribu kuambia wasanii kuna vitu. Ukitaka kujua ni msanii, kuna msanii alikuwa akiperform mbele yake, ndakutumia link zingine, akiulizwa amemuimitate tu poa, watu wanacheka, but baba ame maintain. Huko yaona vitu kaa hizo. Ame maintain. Alafu akiulizwa anasema I give him 2 out of 10. Na saa hiyo wasa wamefurahi, wamecheka. The only comedian nadhani nishaona akichekesha baba kabisa ni Wagonyiro.
Kani. Hiyo ndo niliwahi iona ki. But
Wewe ushaikuwa na one on one interaction na yeye?
si Junior ni best yangu na Junior agency anafanyia nilishoot ile chukua selfie.
Oh.
Sasa after hapo alituambia ni aje twendeni muone mzae. Just tulikuwa tunashoot ya Ngong.
Mkapita tu hapo kwa mzae.
Tukapita huko akatupigia history mbaya sana. History ya Kenya.
Hiyo siku uli nice mbaya.
Tulikuwa tumeenda Kichele lakini tulipigiwa history mbaya sana. Baba alikuwa na mchezo wa kitoto wa Kichele. Tulikuwa tumeenda Kichele but toka wapi? Murang'a. Na Murang'a 1941.
Sema ni DJ Shiti.
Kulikuwa mtu alikuwa anaitwa John Karigi. John Karigi ndiye alitoka sijui akaenda wapi. Unatoka wapi? Kakamega. Kakamega, I'm also from Mubawanga. I'm the 17th.
Hakuna mahali ya jui.
Unashindwa kichele inafika saa ngapi?
Baba was interesting by the way. Inafika point si unakuja saa ngapi unasahau hiyo kichele. Unaisahau sasa mnasikia story. Alafu akatuimbia pia ki German hapo. Willkommen. Alituimbia ilibamba sana hiyo day, yeah. So ni kurudisha nyuma. Nax tulikuwa tunapiga shughuli alafu sasa msanii yote story kwa kwambia wasanii ni watu wa comedy, watu wa story.
Mko unapiga story kwa mjengo.
Tunapiga sasa story. Na ilianza kitambo kuanzia shule. Mimi nikigrow kulikuwa na shule ilikuwa inaitwa Sinbad. Wewe hujui wewe.
Nimeiona KBC.
Kwenda.
KBC. KBC.
Sasa unasema KBC, unajua KBC was the only station yenye ilikuwa. Sinbad tulikuwa tuna watch Sinbad. After Sinbad ilikuja Conan. After Conan, Tarzan. After Tarzan, Mowgli. After Mowgli, Robinson Hood. After Robinson Hood. So hiyo Sinbad tulikuwa tukisha watch, kesho yake shule tunapiga story sasa. Unaona vile alipiga panga, ilikuwa panga, ilikuwa adventure, alikuwa anapigana na mapanga hivi nini Sinbad. Unaona kupigia yote. Kuna movie ya Sarafina pia tulikuwa tunakupigia yote, tunakuimbia mpaka hizo mawimbo nini.
So unaenda mjengo kupiga show.
Hapana, hiyo sasa ni shule.
Oh, shule sasa.
Hiyo ni shule. Hiyo sasa ni time ya shule naongelea. So shule ilianza shule hizo. So kwa mjei hizo unajua ni kitu na grow nayo. Sasa tunapigia watu stories za mtaa. Stories za mtaa vile ili happen. So si una data. But sasa story uipigi vile mtu mwingine Anaweza ipiga.
Anaweza ipiga.
Kwa sababu pia uipigi vile iko. Ikifuatiliwa vizuri kuna vitu pia ume hadisi hapo ndani. Si ati ni kila kitu ilikuwa hapo.
So hapo ndo ulidiscover hiyo talent yako ama comedy ama?
Comedy kitambo shule.
Oh, shule.
Comedy shule.
Shule wewe ulikuwa unajua ni funny.
First of all, nikushangaze, comedians wa intendiki kumake watu wacheke. Ni unashangaaga tu inafika point wase wanaanza kufurahi na hizo story na nini, unaona, then una go extreme kufanya vitu kutoa hata story za kwenyu fulani, ili mradi watu wafurahi.
Mtu anasema
Yote tisa
Watu wacheke.
Kweli.
Watu wacheke.
watu wafurahi.
Hata hapa si ametuambia tu story ingine juzi, upigwa na
So
Na?
mama.
Eh? Enda napigwa.
Sasa unaona,
heri upigwe lakini usiipiga mwanamke.
Shiti, mnasema wanaume waongee.
Kweli kweli, eh.
Wakiongea mnawatangaza. Sasa
Umemfikisha wapi mpaka ukapigwa?
Au pigwa.
GBV. Achana huyu.
Lazima umfikisha mahali ndiye akutandike. Lakini badala ya kugo physical na mtu wako, either mwanaume kupiga dem ama dem kupiga dem mwanaume, heri watu waachane.
True, true, true.
Haitaka kuna kitu itacost kuachana.
Hakuna point. Hakuna point mtu anafaa kupiga mwingine.
Kweli.
Hakuna point unafaa kupiga bwana, hakuna point bwana anafaa kupiga bibi.
Cheki Shiti, kuna history hii, kuna msee alikuwa na conversation so nikamuuliza, is it necessary upige mama? Ananiambia sometimes inataka kiboko arekebishe. Hiyo nini?
Hiyo ni wazo ya kipumbavu
Shiti,
Si ndio?
ambayo imepitwa na wakati, ya kijinga sana.
Bana.
unajua kuna communities zina believe hivyo.
Yeah, ati lazima ati apigwe.
Sidhani naweza zitaja, but kuna communities hata dem mwenyewe asipopigwa atasema we unafaa unipige bana.
Anasema anataka apigwe.
Hizo ni vitu za kijinga ambazo zimepitwa na wakati. Hakuna point unafaa kupiga dem.
Bana.
Yaani hakuna point.
True.
Hakuna point unafaa kuinua mkono upige dem. Hakuna mwanamke nini ufai. Na hata dem same pia hakuna point anafaa kukupiga.
Kweli.
Kabla ukae na mtu kwanza jiulize wewe peke yako unaweza kaa peke yako?
Unaweza.
Aha.
Una uwezo kukaa hata peke yako, unaweza jimanage.
Ndio ulete mtu kwa life yako.
Kwa relationship.
Na usilete mtu kwa life yako alafu ubadilishe vitu.
Una make sense, una make sense.
Usilete mtu kwa life yako alafu ubadilishe vile mlianza.
Kweli.
Demu usikuja alafu change vile tulianza.
But mostly zina happen hivyo, Shiti.
Chali. Ni life iko hivyo.
Tuna fake, but tukishaingia deep, bro, vitu ni tofauti kwa ground.
Hapana, ni life iko hivyo.
That's unaona ama vijana waoi, wako 435 aoi.
Hata nani kuoa sio issue kwa sababu kuoa si achievement.
Kwa si achievement.
Njonjo alioa at 30, Njonjo alioa at 50.
Ehe, oh yeah.
Then akaishi 50 years.
Sijui mbona Shiti wanasema, watu wanasema 35 ni mzee kama hujaoa, lakini ukidedi 35 wanasema ulidie young.
He was young. Mbona bana?
Ni mindset zenye ziko.
Yeah.
Maisha iko hivi. Maisha ni kila mtu ana point yake, ndio maana unaambiwa usijicompare na mtu. Kila mtu ana life iko tofauti, kila mtu ana path yake. Na hiyo the moment unajicompare na mtu ndio utakosa happiness. Hiyo hiyo maisha yenye uko ndani, hiyo hiyo age yenye uko ndani, hiyo hiyo nini yenye uko ndani, kuna reason ya bado kuna space ya kucheka, kuna space ya kufurahi.
Kweli.
The only person hana space ya kufurahi ni mtu ambaye ameshaaga.
Kweli.
Kweli kweli.
Na maybe yeye pia alilive maisha yake, alifurahi. So usijicompare na mtu. Kuna watu wameoa madada zetu wenye walikuwa kwa street, si ndio?
Kweli.
Na wanaishi nao. Akona happiness kwa sababu wako, kama wako kutoka street, wake alitoka street, si must wake pia atoke penye wako alitoka.
Kila mtu na story yake.
Kila mtu na story yake, kila mtu na maisha yake. Kuoa, kuna mtu ameamua hataoa, ni maisha yake.
Ni choice.
Tufikieni hatua kwa maisha, watu wafikie hatua ambao wata mind their own business. Kitu yote mtu amechagua kufanya, anafaa wachwe afanye. Kama mtu ameamua anataka kuabudu paka, paka wa grade amweke mahali akuwa anamwabudu, awachwe aabudu paka wake, ni maisha yake.
Hiyo ni yake.
Yaani ukweli.
Usiseme ati yo mbona abudu ng'ombe, mbona abudu paka. Ameamua hivyo. Kama ikucost kitu yoyote, usiingilie, hiyo ni yake.
True. Yeah.
Sasa shida yetu ambayo tuko nayo binadamu, si hata Afrika, binadamu kwa jumla, watu wapendi kumind business yao. That's why unaona hata America haitaki kumind business yao, inataka kushindia Afrika kila wakati. Hiyo ndio shida kubwa ambayo iko kwa hii maisha tunaishi. Lakini tufikie hatua kila mtu ajali na maisha yake.
Kweli.
Yes.
Yeah.
Haujaoa sijui kwa miaka ngapi? Topic za zamani hizo bro.
Isikupe pressure, si ndio?
Mambo ya zamani bro.
Ah, isikupe pressure.
Last week tumekuwa na clinical officer adili na mambo ya mental health na depression na nini.
Oh yeah.
Like amesema sasa nikiweza kuuliza Shiti wewe ni nani? Like utajiassociate na maybe achievements zako, useme mimi ama kenye unadu, mimi ni comedian, unaona? But kuna another way unaweza ji-identify apart from your comedy, wewe as a self person, kuna zile boundaries zenye wewe kama Shiti huwezi cross, unaona? Maybe wewe huwezi abudu paka, kuna ule anaweza abudu paka. Unaelewa?
Exactly, yeah.
So kuna venye alituambia tu approach self, juu unajua maybe tuseme wewe comedy yako imejipa, maybe tuseme ya huyu anakuwa comedian imekataa, si ndio? Yake imekataa.
Ni jokes tu. Huh?
Yeah, tuseme yake imekataa. Like at some point anaweza kuwa depressed juu mimi ninajua mimi ni comedian na mbona haikubali, unaelewa? So alituambia tukue mindful na statement yetu, like venye tuna tukue, to live in the moment. Venye tu umesema hiyo happiness, we live in na hiyo moment yenye uko sasa hiyo.
Yeah.
First unajua first hizi vitu zote zinaanza na wewe before iende mahali popote, inaanza na wewe. Na utaumia sana kwa hii maisha kama una kutamani kuko, lakini sikuumize.
Kweli.
Si wote tunatamani Bugatti,
Yeah, true.
lakini siwezi jiumiza roho nikose usingizi cause sina Bugatti.
Yeah, kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Sisi wote tunatamani nyumba kubwa na nini na boma kubwa, Na nikuwe na Land Rover hapo ndani na napatia kuku chakula. Lakini kama sina, si hata basi hata afadhali basi niunde ya waya nione ni assume.
Cheze na waya.
So the best way to enjoy life is to mind your own business. If you ever want kukosa hiyo happiness, jicompare na mtu.
Kweli.
Unajicompare na mtu na labda ujui ameipataje. Hapa town pia kuna watu baba zao walikuja mapema. Walifunguka macho mapema. Time mwingine wetu buda zetu akifunza madem kuendesha bike na kudance.
Na kudance disco matanga.
Na kuvaa bell bottom.
Na kuweka afro.
Babu zetu akiweka afro. Kuna mtu kama Njenga Karume, yeye alikuwa ashaanza kujituma.
Kwa shaona opportunity.
Alikuwa ashaona opportunities. Unaona? Kuna kuishi kwa the moment, yes, lakini kuna kuogopa kesho.
Kuogopa ama kuangalia kesho.
Kweli.
Kuogopa.
Kuogopa kesho itakuwaje?
Ogopa kesho. Kuogopa kesho ni kukuwa na kujiplan na kitu yote kidogo na wai. Because hakuna kuwekeza.
Kuwekeza.
Kufanya research vile naweza secure tomorrow.
Yeah.
Fanya research, jua hii tomorrow ndaisecureaje?
For better tomorrow.
For a better tomorrow. Because as much as life ni ngumu, life ni mbaya, hatuwezi kosa ile kidogo ambayo tunapatanga ya kuwekeza tomorrow. Ile kidogo tu, fanya research yako, jua na hawa hii bank inaekaga nini na nini na nini. Hawa nao wanaekaga nini. Bank ziko zinaeka hata soo moja. Unaona, wekeza, ingia kwa machama, jitume kwa vitu mbili tatu, hiyo ndio inaumiza watu wengi. Hiyo ndio kuogopa kesho.
Kweli.
Uko kila tu mahali tu ni dozi kiingia.
So lazima ukuwe afraid ya kesho, usibaki kwa mataa.
But do you think kuna
Kwa sababu tunaenda tuki, sorry.
malizia?
Tunaenda tuki, unajua time hairudi nyuma tena.
Tunaona tukisonga mbele.
Tunaenda tukisonga mbele. Mimi nakutananga na mpaka madoki nikipeleka budangu hosi, ananiambia ulinijengea sana utoto wangu.
Tusha.
Nilikuwa na kuwatch nikiwa class 7. I'm like,
Kufanya unakaa mzee.
Si ati tunafanya ni ukweli, me I'm proud.
Yeah.
Be proud of your age.
Yeah, true man. Yeah.
Ukifika age fulani, be proud.
Yeah.
Ukifika this age, be proud. That's why unasikianga maGen Z wengi, wewe ni Gen Z?
Huyu ni Gen Z.
Wewe pia ni Gen Z.
Ah.
Cinnamon Gen.
The funny thing, I'm older than him.
Okay, ndio unaona mimi ndio nasikiaga nikikataza,
Jokes, jokes.
Funny thing.
unasikiaga nikikataza maGen Z wengi especially wenye wako kwa industry, watakwambia hawa wasanii wapya. Waulize ukikutana nao. Watakwambia jamaa ukimuita bro mnakosana.
Ah.
Naambiaga niite uncle. Kama huwezi niita DJ Shiti, niite uncle. Na tumeleta vipaji zingine kama kina Lensa. Dota wangu.
Huyu mtu yako juu.
Lensa ako JKUAT anafanya engineering. Sasa kama wasanii ni marika za Lensa, mimi nikianza naona wasanii wengine wanaitana na watoto ati bro, bro. Ama mbona unaitana na watoto bro? Mimi naambiaga niite uncle. Kama huwezi niita DJ Shiti, niite uncle. Be proud. Uko age fulani, be proud.
Yeah, true.
Ufika 30 fulani, be proud. Umeingia arba, be proud. Lakini sasa we bado unataka u vibe na watoto, useme sisi, hiyo itakuumiza sana na uta end up unajiaibisha.
Unajaibisha.
Unajua kuna kitu mbaya kama kutokuwa proud ya mimi. Hata kuna niece wangu ashazaa, kwa hivyo mimi ni babu.
Ani babu.
Mimi ni babu. Kwa sababu yule ni niece wangu, ni mtoto wa sizi yangu. Ashazaa. Kuna nephew wangu ashajikwaa.
Najua Kiswahili inanipiga chenga kidogo.
Kujikwaa ni
Kujitega.
kugonga mawe hivi na mguu kama ulikuwa ukicheza.
Oh.
Kuchuanyere.
Oh, kujua. Kujua ni umejikosea.
Umejikosea.
Hebu chonjile.
Umejitega hiyo.
Umegonga tu, ulikuwa unacheza alafu ukagonga hii nini ikatoa mpaka damu.
Yeah.
Kikuyu anasema kujihenga, kujihenga kitu kama hiyo, si ndio?
Yeah, kweli. Kikuyu. Ulijulia wapi? Siku hizi una date wa Kikuyu.
Hapana,
Maisha yangu achana nayo. Tumeambiwa mind your business.
Kikuyu ni national language.
Yeah.
Kikuyu si tribe ati Unaweza jiongelesha ti peke yako. Kikuyu ni kabila kila mtu anajua, kila mtu anaweza ongea.
Kweli, yeah.
By the way, hata sasa hata hawezi ringa nayo kwa sababu sasa ishakuwa ya kila mtu, hata hawezi sengenya.
Yetu ni yetu.
Hata Sheng inaingia kwa Kikuyu.
Hata hawezi sengenya watu. Unajua kuna kitu tamu kama kuoa bibi tribe ingine alafu msengenye na kabila yenu. Hiyo kitu uslap mbaya.
Kwa hapo tu nasikia tu zinapita tu, zinapita tu.
Ati umesema aje?
Na haiwezi kuambia nini imesemwa.
Ati wewe sasa ni mimi ni Mluya tu hapo, niko na Mluya mwenzangu. Alafu Joanna amekaa tu hapo adonyu baski chochote tu namsengenya.
Unakoroga Kiluya kukoroga.
Namsengenya na Kiluya. Akana karai lakini akaja ajui kupika omena.
Hata ingine inatoka wadhani ni matusi baya.
Ah, matusi hapana.
Kuna ingine inatoka unashindwa amesema nini.
So tunamsengenya hapo. Alafu tukiona ni kama anajua naambia John uko fiti lakini ana
Yo kuhengo lilijua, unajua mi YouTube lilianza kitambo. Venye tu maybe haijajipa. Nilikuwa nafanyaga voice over.
itajipa lazima. Itajipa lazima.
Lazima.
Si lazima aseme amen.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Amen.
Oh, inshallah. Mbogi ni ala.
Mbogi ni ala.
Kwa nini nakwaga mtaa? Nauliza tu kwa uzuri watu wasini kanyage.
Ehe. Sawa.
Mbona watu wa mtaa wakiendaga neti, kienda ndakas, wakitoka wanatoka wakiwa waumini?
Ni lesson bro.
Huyu ndo wa mtaa.
Wewe ni wa
Tuambie.
Yaani msee akiendaga ndakas akirudi unapata ni muumini. Nishaitaka kujua story sana, naweza taka waniambie. Sasa tu akirudi ni mbogi ni ala, eh?
Hata 2 weeks, hata 2 weeks.
Yaani msee akienda hata majuu pia ni hivyo.
cheki, inakuwaga ni war.
Eh?
War.
Uo gani?
War walionyeshwa huko ja.
Hapana. I think I'm a Christian, yes.
Unajua the slogan ya ni God imekuwa siku hizi ni kama
Lakini I think kitu Muslim ametubit nayo ni unity. Wako na unity ingine muenda.
Deadly.
Halafu ni hard. Sisi huku kwetu upigaji ni mwingi. Huko Christianity upigaji ni mob. Ugondi ni nyingi sana, uwizi yani ni nyingi, kunyang'anywa, ukon ni nyingi sana. Islamic ni hata kama ujui utajua baadaye tu, wako tu watatu. Sijui Sunni, Shia na Sunni, Shia na bado ni kitu kimoja. Si ati Msuni hawezi ingia msikiti ya Shia. Like hawa sasa mimi naonaga wako na unity moja.
Unity.
Unaweza pata msikiti ni moja. Kama Masjid Msanda, yani msikiti ni moja tu. Masjid Musa. Na watu wote ikifika time ya kupray wana.
Wanaenda pamoja.
Sisi area moja kuna church 8 na zote ni wa milele wa milele zote.
Zimeshikana hivi.
Eh?
Zimeshikana hivi.
Na zimeshikana. Ikishafika Sunday mtaani kulaliki.
Hawezi lala.
Bana.
hakuna harambee
Hawezi.
Ikishafika mtaani on Friday, zinaanzaga Friday.
Na kuna kesha bado.
Kesha. Na mwenye anapiga keyboard kwa church ako off.
Ai. Piga tu mambo yake.
Na baada anaimba kidogo ni kama anataka kupiga ile tun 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 tun.
Ndiye akona mic hapo sasa.
Mwenye ako hapo ako off. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Na ni kelele mpaka sana sana nini.
Na hiyo ingine ni kegosho.
Nyingine ni Kegosho anakuaga na Mokorino. Anakuaga na plan. Hao watoe hapo. Wala wanakuaga na plan.
Wanakuwa wamejipanga.
Wala wanakuwa wamejipanga. Mimi naongea, unajua ni Mokorino, Lejo, DC, hizo ni church za kitambo, Catholic, hizo ni church za kitambo.
Ziko na foundation pia.
Ziko na foundation pia.
Si upcoming.
But sasa saa hizi ni kijana anamaliza tu kampo, anaangalia left, anaangalia right.
Ana kuna pesa ya suti.
Na kuna pesa suti na anaweza nini sauti hapa.
Anaweza nyonga.
Anaweza ni kuroa. Anaweza roa.
Igurume.
Unapata tu kijana mwenye unajua tu kijana wa Alfakir, unamuuliza jamani. Tony ulianza lini? Eh?
Calling, amepata calling.
Ati calling.
Sasa Friday unakutana naye alfakiri. Sunday ako oh, sasa afiki.
Akanyagi hapo sasa. Afiki busy kishaanza kuchukua afiki hapo. Naongea na wewe. Mzee wa brothel unatuambia nini?
Na tunakujua.
Anaanza kupreach na njia ya matokeo.
Cheki, kuna hii story imetrend hii wiki. Umse boys ni dem anaitwa Cookie. Umechekia story? Boys anadunga kaka mdem.
Sijaiona hiyo.
Amejipaka oche manini mascara. Itakuwa hizo hizo ma makeup.
Na kona
Yeah. Alafu amedunga fiti msee anakaa mdem. So akapiga road trip bro. Sasa unajua yeye ni keki bro, huwezi jua. Amerombosea mavijana kwa gari nini nini. Gari ikaenda ile place mnafikanga mdishi ama tu mpige picha view. Wameshuka, unajua ile kuchachisha, wote wako on. Msichana amekatika mtu wangu, ametwork sawa. At the end of the day wapata ni boys. Na washapiga na munju.
Imagine.
Sijaiona hiyo. Ilikuwa lini hiyo?
Na mwenye hata alidiscover ni polisi.
Na polisi ndiye alidiscover hii story.
alishikwa station. Nilicheki vitu vako kaa hiyo.
Alafu adunga bra fulani wa vitu zinakati ni majegi bro. Wala ukishika tu alikuwa sema aliingiza hivi mkono.
O polisi alienda kumfrisk. Akapatana na
Bana, sasa hadi mwingine anasema aliingiza tu mkono, je, kile kutaka kujua like ni ukweli ama ni uongo. Akasikia ziko warm, ziko sawa. Sasa mmoja akaamua si nifike chini nijue iko aje.
akapata maajabu ya Musa.
Boys akalenga hiyo story.
Sijaiona hiyo, hebu nitaifuatilia.
Ukimuona huwezi amini.
Huwezi amini. Kwanza dance huwezi amini.
Katika sasa the funny thing ni ati hawa boys wote aliwa round.
Aliwara
Sima asikia alikuwa anaenda kwa kila boys, nitoke hapo niende hivi niende hivi niende hivi.
oh.
Kudance now.
Yako free, si wa msee.
Na nakanjwa.
Si ni kujibamba wako nini?
Sasa ameshikwa ama?
Road trip. Sasa sijui after hapo ilienda aje.
Walishikwa juu ya sijui drugs wakaenda kuinspectiwa.
Ilikuwa tu.
Ai.
Sasa mama inspector akaishi.
Nini ya meja nini hiyo kitu ilikuwa nini? Yeye kufanya hivyo.
Hapo hapo sasa ndo siwezi jua la.
Unajua hizi road trip mademo wanaenda free, si ndio? Mostly mademo wanaenda free.
Wanaenda free, yeah.
So maybe kijana ako na kakitu.
Inakuwaga hiyo. Alidandia.
Oh, mademo. Mademo wa nini? Lakini hiyo ajabu hiyo.
Maajabu.
Vitu zina happen siku hizi ni mob. Kuna hata ingine niliona Mombasa walifanyia ule boys vibaya sana. Ule boys alishikangwa alafu akarekod. Kumbuka?
Alishikwa.
Alikuwa anaitwa nani? Alifanywa vibaya Bruce. Unaona kitu kama TikTok. Walimshika wakamrape majamaa.
Ay, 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 ay.
Oh, yeah.
But ikifuatiliwa walishikwa uzuri wase, but ikifuatiliwa ati walikuwa wanatetea mother governor.
Anatetea mother ya governor.
Alitusi mother governor boy. That's why watu wakuwe careful
So alikuwa na mpunish.
Ile ya kitambo.
sana na online.
Yeah.
Sometimes unaweza kuwa unatusi mtu alafu adui yake ndiye akakuround.
Inakuwaga hiyo.
Lisemekana yule mtu. So mimi kitu tulisikia ni wale wasee wakiulizwa ati wao walisikia vibaya juu alitusi nani? Mother governor. Lakini swali yangu ilikuwa ni kuna njia nyingi za kutetea governor.
Kweli.
Lazima mumtafutie mtu.
Hiyo ni noma.
Yaani kuna njia mob.
Unajua haizi recover. Unajua haizi recover.
Kuna njia mob za kutetea governor. Kuna kujitokeza hata na kusema usimtusi nini nini. Ile ni njia gani ya kutetea mtu ile bro?
Ati weka vizuri utatetea gava.
Satisfying your need.
Hiyo ni noma.
Ni extreme bana.
Hata huyu Uber driver alikuwa aliponea tu kidogo. Uliona hiyo video?
Nilichekingi.
Huyo Uber driver.
Shule.
So, wasee tu wakuwe careful. So huyu kijana ni yake kubwa ilikuwa ni nini?
Bana sikujua nini.
Kwenda road trip.
Yeah, ni kama alikuwa anataka tu kwenda road trip.
Lakini nasikia anaitwa Kuki lakini akapatikana na kuchi.
Hiyo lakini hata kuitua
Mali.
waamini mzae usiongee hivyo. Mimi ni buda usiongee hizo vitu.
Kuna Shiti, ulikuwa unabonga history ya finances, si ndio?
Disclaimer.
Ni vizuri pia tumeguzia hiyo finances juu najua itaokolea huko mtu huko nje. What's the most expensive mistake you've ever made? Unaona nyewe hili ni cost mtu wangu. Hii ni mistake na ni expensive.
Tumezifanyaga nyingi hizo lakini sasa unajua
Kuna ile moja yenye unaiwekanga pale juu.
Siwezi kumbuka kabisa, lakini hizo mistakes zimekuwa kuaga. Unajua sasa sisi wasanii majority ni watoto wa kimaskini. So jina ikipatikana unafanya vitu zingine zenye mpaka sasa unakaa chini unauliza, hii nilikuwa nafanya kwa nini?
Ikipatikana.
Kweli.
Sasa unatoka tu kwenye umetoka, umepata pesa yako vizuri, badala tu ununue hata samaki ukule, adui shetani anakudanganya uende ununue seafood na taste vibaya saa hizo hujai kula hata seafood.
You have a financial mistake.
Na unajua huwezi acha, lazima utaimaliza.
Na umenunua utaiwacha tu kwa sababu umenunua kitu, umepewa hata recipe ingine yenye iwezani.
Utaiacha?
Utawacha tu na saa hizo umeenda labda hoteli high end. Ni ufala tu, ni ushamba ndio inafanya. Alafu ndio vile nimekuambia 99.9% ya wasanii tunatoka family maskini. So vitu nyingi wasanii wanatoka family zinajiweza wanahesabika, watu kama kina CMB Prezo na wengine kidogo.
Hamja experience.
Na wale vijana wamesoma soma, wale wasanii tulikuwa nao KNT wamesoma soma USIU, ndio unaweza sema
Wale wanaongea na mapua.
vijana I kujad, I see that Chile.
Dandiad, the guy.
I don't that Chile kidogo, lakini wengi wetu Pande Pieri Nursery, sijui Railways Nursery, Otieno Yo Secondary.
Kianjege East.
Kishafika point shule inaitwa na jina ya mtu. Agoro Sare.
Lakini hizo shule ndo sasa hutoa mabazu. Hizo shule ndo hutoa mabazu.
Hapo hiyo ndio kutulisha jo.
Shule yote inatoa tu wabazu, hakuna cha shule. Unaona? Sijui tumetoka shule za huko chini, tumetoka watu wa kawaida tu. So hizi vitu tulikuwa tunasikia tu. Time yenye watu wa Kanairo wakikuja shule wanatuambia ati naishi lakini watu wa Nairobi pia walikuwa wanachachisha.
Watu wanaye.
Wakikam home.
Na wakiwa chuo za
Si unajua, so hizo chuo za nje watu wanayoletwa.
Oh yeah.
Unapata mtu anaye labda anasoma Macb ile Machakos Boys, ama anasoma Kakamega. Kakamega High ni chuo kubwa ile national. Ama anasoma wakina Pandpieri hizo wakina Akienje ama YMCA, YMCA community nini nini community school.
Kianjege East. Community college, community school. Center. Ina kwa center.
Unajua zile shule zenye mtu amekaa tu chini akachukua nyumba ati sijui form 1 iko room ndogo, form 2 iko main bedroom, form 4 iko sitting room, form 4 iko sitting room, alafu staff room iko jikoni.
Sasa za paipuzi huko hivyo. Ziko hivyo.
Unajua hizo vitu ni shule haina guarantee ati inaweza enda anytime, inaweza isha anytime, unaweza ambiwa shule imeisha. Yani anytime unaweza sikia tu next week msikuje tena, uone mtu tena mtu amepangisha hiyo nyumba.
Alafu inageuka police station.
So kidogo inageuka
Polling station.
polling station. So una imagine mtu wa places kama hizo, Ochoto Dong Secondary.
Unajua inamaanisha nini?
Kuna place
Unajua inamaanisha?
Yeah, sijui niko nje.
iko Homa Bay, Poko amebaki.
Malaya amekwama.
Amekwama?
Ah, si amebaki hivyo venye umesema.
Poko amebaki.
Abo shule.
Ochoto Dong Secondary. We imagine mmekutana
Ochot ni prostitute.
But choti limekatika pia bado.
Ochoto Dong. Unakuta mmekutana sasa kama inakuwaga ni mtihani, inakuwaga challenge, waga ni challenge mbaya. Ati mmekutana sasa kama tuseme hata UON ama KU, time campus ikiwa kama hiyo siku hizi ziko nyingi. Alafu sasa kila mtu anaanza kujisema. Ati sasa I'm from Nakuru High.
Sema wewe umetoka shule gani? I'm from Mangu High School.
I'm from Mangu High School.
From MacB.
I'm from Macb, I'm from sijui wapi. Na ati I'm from Ochoto Dong High School.
Jina moja iko off mbaya.
Kuna comedian fulani anaitwa Desini, sijui kama unamjua. Ashaifanya fulani ya nini, ya hiyo vako ya chuo hiyo. Anafanya unajua na hiyo accent ya Kijaka. Sasa anakatia mdemu sasa wa Alliance sasa.
Oh, sasa hii ni watu wamekutana kampo ndio. So Kenya naweza sema ni wewe umetoka hizo places, Vitu nyingi alikuwa kwambia watu wanai uchocha. Watu wanai jo. Watu wanai walikuwa wanachocha shule.
Ehe.
Ukiwa kwanza nao hizo shule za huko nje nje. Watu wanai walikuwa wanakuja wanatupigia story bro. Pigia story wanatuambia kuna mwingine kumbe kwao imekuwaga tu ni D.
Dandora tu hapo.
Kufuata vizuri kumbe pia hata ajui town vizuri.
Anajua tu Kencom.
Ametukazanisha, ajui hata Nairobi vizuri, ametukazanisha tu anaishi archives.
Na nyinyi mmeingia box.
Na hata pia ajui kusoma vizuri, anasema achievers. Hapa achievers.
Kabisa.
Hapa achievers ni wapi?
Huku ni wapi?
Hapa achievers ni wapi?
Eh.
Alafu anatupigia story. Hizo enzi kulikuwa na club ilikuwa inaitwa Nyanza. Club Nyanza ilikuwa nadhani area ya Kibich, si ndio?
Mm.
Piga story ya K1, K2,
F4, F2.
F2, tupige hizo story.
Mm. Hizo mainzi. Mm.
Mwingine naye alikuwa anakujaga tu na ngoma za watu tu ametoa huku. Tunamsifu ile ni mnoma kumbe.
Mi kuna mmoja ashai ni chocha.
Unajua kama ujui kama kuna huwezi kuja ungekuja hiyo enzi utudanganya na ngoma ya Bambu tunamjua ama Abbas au ndio ma OG wenye hiyo time si tukiwa chuo ungekuja nayo.
Mm. Mm. Mm.
Sio alikuja na ngoma ya msanii fulani alikuwa ameimba na Mr. Lenny, alikuwa anaitwa ameimba mpenzi mbona tetesi, unakumbuka kama hiyo mbingu na dunia, unakumbuka? Alafu jamaa fulani na rap. Lenny alikuwa ameua hiyo verse mbaya sana, hiyo chorus. Alafu jamaa na rap.
Mhm.
Huyu jamaa tu rap hiyo kitu bana.
Akasema ni yake.
Si ilikuwa yake? Atakaa kuna kaa, sijui shida zimezidi, sijui ni arudi hapo atafute. Sasa shida ni redio ilikuwa. Lakini sasa anajaribu kutuingiza kwa vitu zingine. Kuna siku tu ndio tumgundue, ndio tugundue huu ni fala. Kujaga na ngoma ya K-Rap tu bana. Bro, tuache bana, acha ufala. Wewe unatuchukuaje kwa ati?
Mi kuna mwingine wote ashaituambia ndo Mary Mela. Yali yeye ndo mimba ya Mary Mela.
Talking of Merivela,
Ah, ni yeye ni Tony.
Waiwa aliniambia ocha kwao. Ati unajua Waiwa amegrow Oyugis.
Oyugis.
Akakuja Kanairo KU. Ni bright student ule. So ashatuchekesha siku ingine ati alikuja Nairobi akarealize kumbe P Square ni watu wa Nigeria. Kuna watu walikuwa wanapiga show Oyugis kumbe daily.
Wanakula visco.
Roll it, control it.
Control it.
Watu wanajaa. Lakini after show ukiwasongelea karibu wanaongea kiigbo ya kujitungia. Lakini ukikaa mbali siku nyingine waiwai akasikia umairusha bwana.
Akijaka.
Umenirusha.
Kwa hivyo hii kitu ya kuclown wasanii ilianza kitambo.
Ni Pisco akisha perform unaona wameweka kwa kona fulani wanakula. Wanakula ile inaitwa aje?
Medakano ka. Ongeza supu. Ongeza supu.
Pisco anaitisha supu. Pisco anaitisha supu ile inatoka ile samaki ni Adele ama inaitwa aje?
Obamlama, fulu.
Fulu. Pisco anakula fulu kwa hiyo kona anashangaa. Sasa kukuja tika Nairo ndio kugundua ati wasee walikuwa wanapiga show Yugis every week. Na wanapiga album yote. Yaani kila wiki.
Na wako na poster.
Ah, no.
So hata akikuja Nairobi alikuwa anajua ameshaona Fisco.
Sasa kuja nikajua kumbe watu wanakuwa kwa Nigeria.
Eh.
Juu wamechachisha huko.
Mm.
Shapiga picha na msanii.
When I see it, na sasa shida ni Pisco tu ndo anatoka klabu wa mwisho asubuhi.
Eh.
Hii ni Pisco ya gani?
Anamaliza show.
After kumaliza
So hiyo kuclown wasanii ilianza kitambo. Juu hata wewe tumecheki kuna msee ashai kuclown. Watu wengi, watu kadhaa.
watu kadhaa. Kuna siku Susumila ashaishika mtu red-handed akiperform Mtito Andei.
Mm.
Walai.
Hidaya, Hidaya, Hidaya. Sasa ujinga ule mtu kumuona akatoka mbio.
Hidaya akatoka mbio.
Ay, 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 ay.
Hidaya akatoka mbio sasa.
Mm.
Hiyo tabia watu wameifanya fanya, hiyo tabia ya mtu kujifanya mtu fulani.
Hiyo wase wameipiga sana. Sana sana sana, unafika pale.
Kwa hivyo hujaanza juzi, ni venye sasa kuna social media sasa tuna
Sasa social media imekuja kuharibu hiyo biashara. Lakini
inatengeneza pia.
imeharibu biashara yao ma clown. Kitambo ilikuwa noma bro. Kitambo ulikuwa unaletewa tu mtu kabisa mnaambiwa ni yeye.
Ama usishiti.
Mnatoa do.
Ama usishiti.
Hata na nashuku.
Mnaletewa, unajua sasa kitambo watu walikuwa na hit bila kuonekana
Kwa
Ilikuwaga hiyo.
kwa mbulu. Kuna mangoma mob zili hit.
ngoma ina trend hata kuliko msanii.
Sasa kuna jamaa, kuna msee, ndio huyu msee tumshike. Sasa alikuwa anaua kabisa. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa nini majenzi, lakini ilikuwa inaitwa Shalalalala. Kitambo sijui nikampata msichana pale Nairobi Ngara. Unakumbuka song kama hiyo? Sijui nene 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 shalalalala. Umekumbuka?
Shalalalala, shalalalala najua.
Unakumbuka nene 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 shalalalala. Manza alikuwa perform hiyo ngoma. Alikuwa na dig deep, deep, yani anachukua zile zenye anajua amta nini?
Mm. Hamtamshuku.
Amta mshuku. Lakini after hapo ndo ukimwimbia imbe na sauti yake tena unashangaa nini inafanyika. Kama kuna jamaa mwingine, jamaa fulani sitamtaja. Achufala. Huyu anamjua. Huyu jamaa aliniletea video majuzi. Tukiwa na mwanangu fulani anaitwa Chingi Boy. Tukaletewa video, akatuchezea video. Bro, huyu msee mimi nilishuku amechukua mtu akamuimbia hiyo ngoma kimimi.
Mm.
Kwa sababu video kali, ngoma kali, ngoma ikiimba sasa
Mm.
ni Alikiba wa unaitwaje?
Wa kitambo.
Alikiba wa mchongo, yani Alikiba wa anaimba kama Alikiba hivi, anaimba kama zile bongo zile za kina Alikiba kidogo kidogo, ni kama J Melody fulani hivi.
J Melody.
Kwanza in fact Jay Melody anaua.
Mm.
Sasa Jay Melody, chukua Jay Melody.
Mm. Mm.
Alafu kuongea yake sasa ya kawaida. Pana mimi muziki pana, hii muziki mtakubali pana. Nataka kung'ang'ana na hii muziki mpaka nifike pale fulani pana. Nyinyi mnacheza pana. Nyinyi. Na sichararua hiyo. Sichararua hiyo peke yake.
Wachana na mimi.
Pato nimerarua hii. Atuchezea ingine. Mali nilijua si yeye.
Eh. Ukajulia tu hapo si.
Mali nilijua si yeye. Chingi alicheka. Sasa unacheka nini kitu kani fani? Kasema
Sio huyo.
kumbe si yeye. Umeelewa?
Mm.
Like hiyo tabia pia watu wako nayo.
Mm. Mm.
Kuna AI.
Mm.
Kuna ngoma, kuna Tumbili mnamjua.
Mm.
Tumbili sasa ndio sasa ni mtoto wetu kwa usanii.
Mm.
Akiwa UN alikuwa anakuja kuona usanii akaja. Huyo tumemzungusha kwa hizi maklabu hizi na kina Fred Omondi marehemu nani. Like Tumbili si ndo tumemjenga. In fact, Tumbili akikuja hapo muulize Tumbili akitoka UN, atoka kwa hostels, akujaga kwa kwangu, nilikuwa na ka single fulani hapo. So nilikuwa na mattress mbili. Kulikuwa mattress yangu na yenye mgeni akikuja.
Mm.
Lakini kukuwa na viti, kukuwa na nini.
Mm.
So nilikuwa na ka mattress. So Tumbili alikuwa kazi yake ni kuosha vyombo na nini na nini na kupanguza stove. Tumbili ni madogo ambao tulikuwa tunawatuma labda we
Za store. Any.
Tumbili ni watoto wetu sasa kwa industry. Tulikuwa tunawatuma ende chips mayai, endea burger, endea nini.
Mm. Bamba tena.
Enzi hizo bado pia, enzi hizo bado sijakutana na so Babe pole.
Mm.
So Dema alikuwa akikuja. Babe pole. So Dema alikuwa akikuja, babe pole. Dema alikuwa babe kabla kutukane pole.
Sawa.
So Dema alikuwa so ni wale madogo, Dema akikuja labda unamtuma tafute kwa kulala nini vitu kama hizo. Babe pole lakini.
Hey, kabla uharibu nyumba tufunge show.
So anajua au ni ukiongea kuhusu watu sasa tumeleta ni watu kama hao akina Tumbili. Kwa sana Tumbili comedian mkali ni vile sana anachanganya watu ni nini anafanya.
Ako huku. But iko tu sawa.
Haja package bado. Haja.
But ako tu sawa. Anatafuta ganji.
Akona watoto watatu manze na akona gari fulani. Acha nini, acha tafute mafuta.
Acha tafute mama.
Amekuwa na Chief Godlove. Niliwaona.
Ako na Gazla.
Tumbili amejituma. Kama ni huyu Tumbili saa hizi ako na gari na nini?
Sana.
Amejitafuta sana udogo. Wako na Chief Godlove.
Manze
Wamekuwa gana tatu.
Jicho la inakuwa nini hiyo jicho la tatu by the way?
Illuminati ama
Watu wanaisema ni Illuminati.
Illuminati ya mchongo. Illuminati ya yotoji supermarket? Illuminati ya Quickmart.
Shiti manze sisi tumeappreciate jo.
Shiti.
Kabisa kabisa.
Tumeappreciate, najua hatuwezi maliza story hapa hivi.
Tuwezi maliza story. Mimi mtaniita tena na tena.
Utakuita tena urudi. Sasa wewe ushakuwa shareholder.
Tupige hii story.
Jokes za kibuda wewe sasa wewe ni shareholder manze.
Bana, tupige hii story. Lakini sasa kitu mkiongea sana, mnajaribu mnaongea na generation ambayo ni age yenu.
Yeah.
Kuna vitu mingi sana zinafanyika saizi, kuna pressure mob sana kwa life.
Kweli.
At least mkuwe more of kuelimisha.
Kweli.
Yes, najua generation ya saizi najua a lot.
Kuelimisha. Kweli.
Na understand hiyo. Lakini kuna pia a lot hawajui at the same time.
Kweli, true.
So mkuwe tu positive time.
Kweli.
Positivity ndio kila kitu.
Kweli, true.
Napenda vile mnafanya interview mko after kutafuta watermark na kutafuta nini nitwaje snippet na kuza kutrend.
Hizo ma snippets za kutrend tu.
Yeah, true.
Hii ndio vitu watu wanataka kusikia. Hizi ndio story watu wanataka kusikia. Sasa hizi watu wamefunguka vichwa.
Kweli.
Za thumbnail za uongo, ati sijui suruali ya nani ilipatikana wapi. Sasa hizi ndio vitu watu wanataka kusikia. Hizi story real life,
Kweli.
Raw and uncut.
raw and uncut, real life situations.
True.
Because saa hizi ukifanya hata podcast saa hii, like napenda mmeinvestia pia. Napenda vile mmeinvestia. Hivi this is the way to go.
Yeah.
Watu washatoka kwa unajiona wapi baada ya miaka 5? Ushaifikiria utadate mademo wawili at the same time? Watu wametoka huko.
Ai, zi.
Na watu pia wametoka kwa kupimwa akili. That's why unaona pastors wana get it hard saizi.
Busy ya pasi sasa iko down.
Hiyo story tumeipiga.
Busy iko chini sasa iko pasta.
Ati? Watu nilikuwa nakwambia watu wametoka point ya ati sijui kwa nikilala nda Indian Ocean. Sijui, sisi enzi yetu kuna mzee alikuwa anaitwa Muli alitupima bro. Alitupima na unajua ile ilikuwa ni tape yenyewe watu wamechange. Ile ilikuwa ni tape. Tape ya radio. Na hii tape ya radio watu wamesimama hapo nje, umetoka shule lunch unapata watu wamesimama wanasikiza.
Wanasikiza mood.
Wanasikiza Muli. Tarehe 7 mwezi wa 8 nilikutana na shetani City Cabanas akiota jua. Muli jamani.
Sijui kama ulipata ile ya mlipuko. Ile ya mlipuko. Dunia inaisha nizo.
Muli ni baadaye. Muli ni kitambo. Sijui siku moja tulisafiri na shetani na uteo. Sijui shetani, alafu shetani wa Muli alikuwa wa kipekee. Shetani wa Muli alikuwa anaota jua. Shetani wa Muli alikuwa anakula pizza. Shetani wa Muli sijui alikuwa na Shetani wa Muli alikuwa badi.
Okay, alikuwa badi tu.
Unaona? Sasa time imepita ya kupima watu na vitu kama hizo.
Kweli.
Nilisikia vibaya sana time fulani, ile time ya Shakahola niliona watu wakijitokeza wengi. Ulizionanga?
Nilicheki jo.
Wakifanya ma interview zingine za kipumbavu. Uliziona? Sijui ilifika usiku, sijui DJ nani akakuja, sijui na nani nani. Unajua DJ fulani yule alikuwa na akakuja na nani, wakachota damu, after kuchota damu, sijui jamani, hizi ni story gani? So watu wametoka huko, so wanataka kusikiza real life situations na kitu anaweza learn.
Life. Yeah, true.
Kijana ajue, kijana ajue kuna hope.
Take home. Kweli.
Bana. Hizo stories za crime bana jo.
Hizo crime pia nashukuru sana pia mimi mmeniita.
Tumeshukuru umetupatia hiyo time Shiti. Manze tumeshukuru. Tumeshukuru sana jo. Wewe sasa wewe ni member wa Kibuda.
Saa mimi ni member wa Kibuda.
Jokes za Kibuda. Jokes za Kibuda.
Jokes za Kibuda hapa. So mkipata time next time bado mnaniita.
Haina pressure mtu wangu.
Atakuita jo.
Nitakuwa nakuja and every time. Na msaada wote mkihitaji mnaniambia.
Haina pressure.
Alafu mshikane kama vijana watano, vijana wanne.
Kweli.
Ni nani naweza mnunulia?
Kasoda.
Kwa sababu nilikuwa nafikiria kununulia vijana. Mshikane, mshikane watano nunue power saw.
Tukate nayo lini?
MP Pawaso tunapeleka wapi?
Tunapeleka basi.
Hiyo tabia watu toa wapi?
Tunapeleka wapi bana?
Ya, angalia mshikane, mshikane tano pale tano.
Vijana watatu strong.
Nunulie wheelbarrow. Naweka kwa namba ya nani?
Italeta Onesmus. We, adios mazee, shukran kwa kuwatch show venye inafaa. Muendelee kuwatch, muendelee kusubscribe. Kuna hiyo namba iko hapo tuweze kutubaia maji. Unaona leo tumepatia Shiti maji moja hapa hivi.
Bana.
Tumuongezee next time. Si ndio maji kwa ya barafu, ile baridi ile.
Si ndio? Yeah. Haya. Yo, ni DJ Shiti hapa almaarufu kama mtumishi wa Mungu Silvanus Fandili.
Bonyeza, bonyeza.
Jamani, subscribe on Wade Nation. Wade Nation, one of the upcoming the new kids on the block, the new podcast in town, one of the best podcast in Eastern Central Africa. Hollywood is curious, Nollywood is curious, which is this podcast? I tell them this is Wade Nation.
TV.
TV.
Subscribe, Wade Nation TV.
Subscribe.
Subscribe. Usipo subscribe, tutakuroga.
Tutakuro.
Tutakukuta.
Deadly. Deadly. Adios muchachos.
Aya.
Shiti, shukran manze.